Ninaomba wote tuchukue Biblia zetu sasa. Nitasimama tu kwenye sura ya 3 ya kitabu kile cha Timotheo wa pili. Tutagusia na sura ile ya 4. Huu ni ujumbe ambao mtumishi wa Mungu Paulo, ambaye alikuwa anaitwa Sauli, alipokuwa ameitwa kwa utume huu. Na kipindi hiki hakikuwa kizuri sana kwake kwa sababu alikuwa kwenye minyororo na ametangaziwa kabisa, na aliyemthibitishia si mwanadamu, ni Mungu wa mbinguni, kwamba sasa saa yako ya kufanya kazi duniani imekwisha. Haya maneno unayoyahubiri uyahubiri ukiwa katika mazingira haya magumu, lakini usipunguze neno lolote ninalokuambia. Aliyahubiri akijua ya kwamba muda si mrefu anaenda kufa. Na kifo cha Paulo hakikuwa kizuri sana. Alikufa kifo kigumu akiwa amefungwa, amewekwa kwenye gogo, wakakata kichwa, kinaruka chini huku kinahubiri. Kama wewe unaambiwa namna hiyo, ndani yako kama Roho wa Mungu hayupo, ninafikiri utakuwa unaimba na nyimbo za ajabu ajabu. Lakini mtu wa Mungu alitulia tu. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Siku za mwisho zilianza lini? Zilianza mwaka 1798, wakati siku 2300 za unabii mrefu ulipokuwa umeishia. Kipindi hicho mafumbuzi makubwa yaliyotambiliwa na Danieli yalianza kutokea. Na moja ya mambo makubwa yaliyogunduliwa katika mwaka huo, wale wenye kitabu kinachoitwa Danieli na Siku Zetu, ilikuwa ni gesi, namna moja ya mafuta ya kuwasha. Alafu wakagundua viberiti hivi, wakagundua hizi kalamu hizi mnazoandikia hizi. Sasa ukiangalia hapo utaona mafumbuzi yaliendelea mpaka sasa hivi. Wewe unaweza kukaa hapa wala hakuna haja ya barua sasa hivi. Unaandika ujumbe kwa muda wa sekunde kadhaa, umeshafika Marekani. Haya mambo Daniel alikuwa anaandika tu, yeye hajayaona. Na hata Daniel alipokuwa akipeleleza, akijaribu kumsihi yule malaika aliyekuwa anamfunulia, sauti kutoka mbinguni ilimwambia Danieli, enenda zako, maana maneno haya yamefungwa mpaka wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Danieli 12 aya ile ya 4 na ya 9, utaona Danieli hakuvumilia, alitaka kuendelea kupeleleza kwamba Bwana, siwezi kuvumilia tu nibaki hivi hivi tu. Sasa ndipo akafukuzwa kabisa. Akasema, wewe Bwana, acha vitu vingine tena, usiombe hivyo. Viko vitu ambavyo vinatakiwa uvielewe, vingine hivi wataelewa wanaokuja, maana haya mambo wakati wake bado. Lakini kati ya matukio makubwa ambayo Danieli aliyaona, hata Ufunuo kitabu kile cha Yohana akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, haya mambo yanaenda sambamba, hayapishani. Na ninakusihi usome kitabu cha Danieli chote, lakini ile sura ya 12 ndiyo ina mambo makubwa. Maana anasema wakati huo Mikaeli ambaye ni Kristo mwenyewe, jemedali mkuu, asimamae upande wa watu wa Mungu, atasimama. Atasimama upande wa watu wa Mungu, hata msimamia mtu yoyote jeuri, hata msimamia mtu yoyote munafiki, hata msimamia mtu yoyote mchoyo, mwenye tabia isiyofaa. Atasimama upande wa watu wa Mungu. Na anasema kutakuwa na wakati wa taabu.
Mfano wake haujawahi kuwapo tangu taifa lilipowekwa duniani hapa mpaka wakati huu, na watu wa Mungu wataokolewa. Kila ambaye jina lake litaonekana limeandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Lakini ukiendelea, liko fungu ambalo nimekuwa nikilikariri mara nyingi sana na ninalirudia, aya ya 10 aliona Danieli hiyo 12 asema wengi watajitakasa na kujifanya weupe. Jamani, na kujifanya. Kumbe zoezi la kujitakasa linakuhusu hata wewe, inabidi ujifanye. Usisubiri muujiza tu. Na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya hawataelewa, wala mtu mubaya awaye yote hawezi kuelewa. Ni watakatifu tu wale ambao ndani yake wamekubali kuipokea neema ya Yesu. Neema ya Yesu ambayo Yesu alipokuja hapa akafanyika mwanadamu. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza aya ya 12 anasema waliompokea, wenye sifa hizo, waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, lakini wenye sifa za kuliamini jina la Mungu. Yule ambaye hana imani na Mungu wa Yesu na Yesu Kristo, kitu kidogo tu kinakuja ni kulialia tu, ni kulalamika lalamika tu. Hao wote wenye migogoro ya namna hii hawana nafasi, lakini wenye imani wanapita katika mazingira magumu. Kutakuwako na nyakati za hatari. Mambo kadhaa yameorodhesha hapa, naomba tuende kwa pamoja. Anaeleza mambo yatakayokuwepo, ishara ya hizo nyakati. Anasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, yaani hawatakuwa na uchungu kwa ajili ya roho, kwa ajili ya kazi ya utume. Hawatakuwa na uchungu kwa ajili ya jamii inayokufa katika dunia hii. Wengine hawatakuwa na uchungu kwa ajili ya familia zao. Watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Hizi zote ni ishara. Fedha imeteka kila kitu. Mafungu yanayohusiana na jambo hili ni mengi. Wanaume na wanawake wametekwa. Angalia watu wanavyotembea, watu wanavyoishi, mwenendo wao. Wengine wamefika mahali mpaka wanauza na miili, ni biashara. Tena wanakuonyesha na picha kabisa, wewe mwenyewe unafanya uchaguzi. Kupenda fedha. Fedha imeteka, ni chanzo cha maovu mengi. Changamoto mbalimbali mnazosikia duniani ni sababu ya pesa. Jana nilipokuwa kule mjini hapa hapa Kilosa, mwanaume mmoja ambaye roho kama hii imetoka, amekamata mke wake na kuchinja, alafu akazika.
Wangapi wamesikia taarifa hiyo? Kumbe siko peke yangu. Mimi mpaka macho yangu nikasema hivi ninasikia? Alafu aliyetangaza ni wa BBC, ni wa TBC. Dunia imefika mahali pabaya. Lakini Waadventista wa Sabato wanaona haya yanatimia mbele yao, wamelala usingizi, hawaelewi. Watakuwa wanapenda fedha. Fedha mahali pengine Paulo huyu anaeleza, anasema ndiyo shina baya la maovu ya kila namna, ni kupenda fedha, ambayo wengi sana kwa sababu ya kuipenda hiyo wamefarakana na imani na kujichoma na maumivu mengi. Ndiyo haya tunayosikia. Ni neema tu ndiyo inayotufanya wewe na mimi tunaendelea kuishi. Wenye kujisifu na kutafuta umaarufu. Wengine wamefika mahali hata wameichukua kazi ya Mungu ni mahali pa kujipatia sifa, kitu kinachohusiana na wokovu ambacho wewe na mimi tumepewa kama dhamana tu. Anafanya mambo ili asifiwe. Ikiwa lengo ndiyo hilo, umepoteza njozi, mtu wa Mungu. Jukumu ambalo wewe umekabidhiwa uwe kwenye ofisi, lengo lako ni nini? Na usipomsifia ni kesi, kesi nzito. Wenye kujisifu, wenye kiburi. Roho ya Unabii imeeleza wazi katika kitabu kile cha Nuru kwa Kanisa, ukurasa wa 51. Anasema mtu ambaye hajashusha kiburi ni dhambi ambayo haina dawa. Kwa mtu wa aina yoyote ambaye hajaamua kujisalimisha kiburi, kama ambavyo Lucifer alisihiwa, hii dhambi inazuia mibaraka ya kila kitu. Mtu mwenye kiburi hawezi kuona dhambi yake, hawezi kushauriwa, hawezi kuonywa. Hata kionywa ni kaidi. Mambo mengine anayofanya huku anajua. Kiburi ni dhambi mbaya sana, ilimshusha Lucifer. Wale wanaosoma kitabu cha Kesha la Asubuhi wataungana na mimi Lucifer anavyoelezwa katika mwezi huu, na wale wote ambao ni mawakala wa kwake wanayeungana na yeye, na dhambi yake haikuanza wazi, ilianza kimya kimya. Alikuwa anaenda kumwabudu Mungu huku ndani yake ameharibika, kichwa chake kimejaa matatizo. Hakuna mtu, hakuna kiumbe kilichogundua hilo, ni Mungu tu. Akamwita Lucifer anamsihi, ninaona ndani yako kuna kitu kisichokuwa cha kawaida. Hakuelewa mpaka ile dhambi ilipojitokeza. Ndugu yangu, nataka nikuambie, ukitunza chachu ndani ya moyo wako itatoka tu, ni ile ambayo wewe na mimi umeamua kuisalimisha kwa Kristo. Kama wewe umetunza chachu, umetunza uovu, umetunza kibambaza chochote, unakifanya siri siri, kitawekwa wazi. Na kama sio sasa, wakati utakuwa umechelewa sana. Naomba isitokee hivyo mpendwa.
Kiburi, wenye matusi. Kuna watu wana matusi, wanatoa maneno ambayo mpaka unageuka unaanza kuangalia. Hata kanisani humu, yaani unaweza kushangaa mtu anayevyotamka maneno, alafu unasema hivi ni yule yule au ni mwingine huyo? Siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Msishangae watu wa Mungu. Na mnapoona haya mambo mfurahi. Maana Biblia imesema muonapo hayo changamkeni, mkainue vichwa vyenu juu, maana ukombozi wenu umekaribia. Msishangae hata kama watakutukana. Wewe imbaga nyimbo. Elewa kwamba wanayemtukana sio wewe, ni Mungu. Dai ahadi za Mungu kwamba wale wanaokugusa wewe wanagusa mboni ya jicho la Mungu, wananyosha mkono kumgusa Mungu mwenyewe. Unaogopa nini mpendwa? Si utulie tu, tulia tu. Wewe pambana na Mungu. Yeye kwa wakati wake ataweka mambo sawa, hakuna kitu kitakachowekwa pembeni. Na kama kuna mtu mwenye dhambi, ninakusihi kwa jina la Yesu, hiyo dhambi isalimishe. Kama kuna ulegevu wa aina yoyote, hakuna chachu ya aina yoyote itakayoingia mbinguni. Rekebisha haraka, usichelewe. Wasiowapenda wakwao. Shangaa mtu huyo akiwa kwa watu wengine mpole, unasema mna mtakatifu. Ukienda kwao wamesema li shetani likubwa hili. Akipiga hodi mpaka hata paka zinaanza kuweka mikia hivi, umbwa ndio kabisa. Alafu akienda huko anahubiri eti ni mtakatifu, ni mhubiri. Siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Wasaliti. Jamani, hili ni tatizo. Tena anasema hata sisi viongozi tutasalitiana. Yaani mnaweza kushangaa mnapanga mambo vizuri, mnaweka mikakati, mnakuwa mnafikiri mko kitu kimoja, mnashangaa mwenzenu ameshawachepuka, amegeuka, alafu amewauza. Mnapoteketea yeye yuko hapo naangalia tu. Ndivyo alivyofanyiwa Yesu. Na aliyemsaliti ni rafiki yake wa pekee Yuda. Na dhambi hii itajirudia leo katika kizazi hiki. Mtu anakuja anacheka, anakuchekea mpaka jino la ndani, lakini mule ndani ana ajenda, ajenda ya siri. Wapendwa, hii roho isiposalimishwa kwa Yesu, ndugu zangu, hatumuoni Yesu.
Amina.
Hatumuoni Yesu. Yaani unageuka hivi hivi tu. Wengine wanafika mahali wanasaliti na kanisa. Watoto wa Mungu wanadhalilishwa, kazi ya Mungu inafedheheshwa. Haya mambo Daniel alipoyaona, aliona malaika mmoja analia, wanaoitana na mtakatifu mwingine pembeni. Soma sura ya 7. Anasema haya maono na hili kosa lifanyalo ukiwa na kukanyagisha patakatifu. Patakatifu ni mahali ambapo Mungu anakutana na watu wake.
Yataendelea mpaka lini? Kukanyangisha patakatifu na jeshi. Sauti ilitoka mbinguni ikasema, 2300 ndipo patakatifu patatakaswa. Kwa lugha nyingine, kutakaswa kwa patakatifu ni utakatifu wa kubadilishwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ni kicho cha ibada kitakachoonekana ndani ya kanisa la Mungu. Hivi ndugu zangu, tunavyosafiri tunachekechwa, tunachekechwa, na tutaendelea makundi mawili, na haya makundi yataanzia kwenye makanisa mahalia, yataenda mpaka kanisa lote duniani na kwa viongozi wote. Hakuna atakayepona. Lakini habari njema ni hii, hakuna ngano itakayopotea, itakayoanguka chini, chembe ya aina yoyote, kichekecho ambacho Mungu anaendelea nacho, ngano zote zitawekwa kwenye ghala. Wasiopenda kufanya suluhu, yaani hawa ni wakaidi. Hatuwaombe kwamba Bwana tupatane, nimekosa mwenzako. Anasema mpaka niingie kaburini, sitaki hata kaburi langu uje ulione. Yaani hata maiti yangu ni marufuku. Nilishangaa mtu mmoja anatangaza, anasema sitaki kumuona mtoto fulani kwenye kaburi langu. Anaweka wosia, anaagiza. Sijui anaagiza nini yeye wakati ameisha kufa. Ni matatizo. Habari hizi ni nyingi ndugu zangu. Wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, yaani kama pilipili. Mwingine mkali anatetemeka, na ukichelewa utapigwa ngeo, mdomo unatetemeka namna hii. Wakali, wasiopenda mema, wasiotii, wakaidi, wenye kujivuna. Jamani, ninataka nikatishe tu, hili ni somo refu sana. Wewe tafuta vitabu vingine vya mafafanuzi haya, tulia na Mungu usome. Hizi sura zinafafanuliwa kwa lugha nzito, utaogopa. Wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Alafu wana tabia nyingine, anasema wana mfano wa utauwa, mfano wa Ukristo, lakini wakikana nguvu zake. Lakini habari njema, mtu wa Mungu naye nisikiliza hapa, tumeonywa. Anasema ukishaona hao, jiepushe nao, usikae kwenye vikao hivyo, jitenge, utachinjwa. Petro alikaa kwenye kikao cha Ibilisi, alitekwa. Usikae kwenye vikao vya masengenyo. Wengine hata wanaacha ibada hapa ndani, ukitoka unashangaa wako mahali fulani wanachekelea mtu fulani, wanakula nyama ya mtu. Usijiunge nao, utakufa. Ninachomshukuru Mungu, Mungu wetu ni wa pekee. Haleluya Bwana. Sababu hata haya mambo yalikuwepo hata huko nyuma.
Ukisoma ile aya ya 8 anasema kama vile Yane na Yambiri walivyopingana na Musa. Ndugu zangu, hata manabii wenzetu walipitia huko. Bwana asifiwe sana. Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi, mtu wa Mungu. Vivyo hivyo na hawa nao wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa na mambo ya imani. Imeandikwa haya mambo yalitokea, lakini sikiliza, ukisoma ile aya ya 14 fungu sura ya 4, nimesema nitagusia sura ya 4. Hizi sura zote zinaeleza kitu kinachofanana, kinaeleza wajibu wa viongozi wa kanisa. Timotheo alikuwa na aswa. Ukisoma ile fungu la 14 anasema Isikanda. Hapa kuna Yane, kuna Yambiri, alafu kuna mtu mwingine anaitwa Isikanda. Huyu hakuwa mtu mdogo, alikuwa ni mvua shaba, ni mtu anayeshughulika na madini, ni tajiri. Alionyesha ubaya mwingi sana kwangu. Paulo anakiri hivyo. Bwana atamulipa sawa sawa na matendo yake. Bwana asifiwe sana. Na ninaomba na mimi ombi hilo, lakini nataka malipo yawe ya wokovu, na hilo ndio ombi langu. Asilipwe mabaya, lakini apotee. Hicho kitu ninalia Yesu kitutokee huku kwetu. Haya mabaya wayaone, rehema ya Mungu iwatoe. Paulo anasema atamulipa. Nawe ujiazali na huyu, na nyinyi nasema mjiazali na watu wa jinsi hii. Na wengine ni watu mashuhuri, wana sifa nyingi na umaarufu mwingi, kwa sababu alipingana sana na maneno yetu. Alafu 16 anasema katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wahesabiwe, wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Bwana asifiwe. Yaani alishangaa. Na hawa watu wanapotokea kwenye makanisa, yanapotokea kwenye jamii na mahali popote, wana hoja. Hoja zao wakizitoa unaweza kusema zina roho wa Mungu. Wanaogundua ni wale wenye roho wa Mungu tu, ambao ndani yao neno la Mungu limejaa. Maana wanapindua watu, unaweza kushangaa kanisa lote limewageukia. Lakini wanachoamini ni pumba tu. Nyakati za mwisho kutakuwa na wakati wa nini? Wa nini watu wa Mungu? Wa hatari. Sikiliza ile fungu la 7. 3 fungu la 7. Anasema wakijifunza siku zote. Hii ni moja ya tabia yao. Ila wasiweze kuufikia ujuzi wa nini? Jamani, hivi ninasoma peke yangu jamani? Kuufikia ujuzi wa nini? Wa ile kweli. Ujuzi wa kweli. Juhudi ya kujifunza maandiko, juhudi ya unabii.
Juhudi ya kushika kanuni na kufafanua, lakini ujuzi wa kuijua ile kweli ni kitu kingine. Na hicho ndiyo yote ambayo naomba tuombe, ndugu zangu wapendwa, tunapokuwa kwenye meza ya Bwana. Tusiwe tunajifunza tu, lakini ujuzi wa ile kweli hatunayo. Bwana asifiwe sana. Tuwe na ujuzi wa kumjua Mungu. Na ndiyo maana hata Yesu aliomba sana ombi wakati anakaribia kuwaacha wanafunzi. Ukisoma katika kitabu kile cha Yohana sura ya 17 aya ya 3, anasema na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Hakuna kitu kingine chochote, si ujuzi wa kuelewa tu, ni kumjua Mungu. Tukimjua Mungu, umoja utadumu, nguvu itakuwa ni kubwa ndani ya kanisa la Mungu. Haleluya. Sikiliza lile fungu la 9, anasema hivi: lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri na watu wote, kwa watu wote, kama vile upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Hili fungu linanitia moyo kwamba pamoja na hayo yote, pamoja na malumbano yote, pamoja na kuonekana kwamba kweli ya Mungu inataka kutoweka, lakini kwa neno la Bwana na kwa jina la Yesu Kristo hawataendelea. Maana kila kitu kiovu kitawekwa peupe, alafu kila mtu atasema kumbe ndiyo mambo yalivyo, kumbe tulikuwa tunadanganywa. Walio salama watajisalimisha kwa Yesu, walioamua kupotea watapotea. Lakini ninaomba neema ya Yesu tusaidie tudumu kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe. Huo ndio usalama wetu katika siku hizi za mwisho. Sikiliza, nisome maneno haya ya mwisho ambayo Mama White aliandika akiungana na mtumishi wa Mungu Paulo. Wale wenye kitabu kinachoitwa Nuru kwa Kanisa, ukurasa wa 46, na wale wenye kitabu kinachoitwa Nuru Safarini au Kutayarisha Njia sehemu ya kwanza. Haya maneno mnaweza kuyapata, lakini ni sura ya 3 ya kitabu hicho. Anasema hivi: nimemuona malaika akisimama na mizani mikononi mwake, akiyapima mawazo na moyo wa watu wa Mungu, na hasa vijana. Upande mmoja wa mizani palikuwa na mawazo na moyo unaoelekea mbinguni. Nafikiri tunapozungumza mizani, kuna mtu ambaye haelewi mizani. Kwa hiyo kule mbinguni mtumishi wa Mungu aliona kitu hiki. Na upande mwingine palikuwa na mawazo na moyo unaoelekea duniani. Na katika mizani hii palitupwa, au kwa lugha nyingine paliwekwa vitabu vyote vya hadithi vya kusoma, yaani zile za Abunuwasi, Cha kubanga na masuala ya mipira mipira hayo. Na Waadventista wa Sabato wamezoea. Wewe waambie wakalili fungu tu, hata fungu moja hawana. Lakini waambie wakutajie wachezaji wa timu ile maarufu ya Ulaya, wachezaji wote 11 wanawajua, na kipa anayedaka vizuri na mfungaji maarufu. Hawana fungu hata moja la Biblia. Alafu akisimama hapa naimba, ninaenda mbinguni, ninaenda Sayuni. Sayuni ipi? Vilitupwa vitabu vya namna hiyo, magazeti ya uongo ya picha za uchi, mitandao mibovu. Hizi simu hizi zina mambo. Unaweza kuona mtu amekaa, angalia, kuna mambo ya ajabu mule. Ndio wanapenda hayo. Lakini ulete neno la Mungu, analala na usingizi. Akishaweka hicho cha mkandamizaji, ameshaamka, yuko makini, anaweza kukaa mpaka saa 7 na macho hayatoi hapo, ameangalia hivi, alafu anasema huyu anaenda mbinguni. Hayo ndiyo mambo yaliyowekwa kwenye huo mzani siku za mwisho. Na katika mizani hii palitupwa vitabu vyote vya hadithi za uongo, mawazo ya mavazi, yale mavazi yale, umaridadi, majivuno, kiburi na mengine yote kadhalika. Mama Ita anashangaa. Kitambo cha kutisha kama nini! Malaika wa Mungu wakisimama na mizani, wakiyapima mawazo ya watoto mawazo ya watoto wanaojidai kuwa ni wa Mungu. Wenye kujidai wamezifia anasa za dunia ili kuishi na Mungu. Mizani iliyojaa mawazo ya kidunia, kiburi, majivuno, mara ikashuka chini kwa nguvu, ijapokuwa uzito wake wa vile vitu vilivyowekwa kimoja kimoja juu yake uliendelea kumwagika. Yaani vilijaa vikafurika, alafu vikaanza kumwagika. Hey. Muko salama watu wa Mungu? Mnapona hapa watoto wa Yesu? Mnasafirije? Muko salama hapa? Majibu mnayo. Ilishuka chini, ila ile yenye mawazo na moyo unaoelekea mbinguni ikapanda juu kadiri upande mwingine wa mizani ulivyoshuka chini. Ulikuwa mwepesi kama ni. Naweza kuelezea neno hili kama nilivyoona, lakini kamwe siwezi kutoa maoni kamili yaliyoniingia moyoni mwangu. Nikiona malaika akiwa na mizani akiyapima mawazo na moyo wa watu wa Mungu. Malaika akatangaza tangazo hili kwa kuuliza swali kubwa hili: hawa waweza kuingia mbinguni? Hili ilikuwa ni swali kubwa. Mama White akiwa katika njozi, jibu lilikuwa ni hili: la hasha, hawawezi.
Waambie matumaini walio nayo sasa ni ya bure, isipokuwa tu wanatubu haraka na kupata wokovu, la sivyo hawana budi watapotea. Nyakati za mwisho kutakuwa na wakati wa hatari. Hii ndiyo hatari yenyewe. Angalia watu wana Mungu wanavyokwenda. Angalia ndoa zinazoendelea duniani hapa. Hata watu wa Mungu ambao ndio wateule wa Yesu. Hebu Mungu atuokoe katika kizazi hiki. Hebu Mungu atutie nguvu. Hebu ombi letu mchana wa leo tunapoungana na Mungu katika kielelezo hiki, tutafakari jambo hili. Na ninawasihi msikimbie kielelezo hiki. Anasema wale wote wanaoshiriki kwa moyo wa kicho wanabarikiwa ajabu. Bwana asifiwe. Soma mwongozo wa kanisa utaona kitu hiki. Niwatie moyo, niwatie moyo wapendwa. Ninawapenda na ndio maana inabidi niwaeleze hatari hii ndugu zangu. Yesu anakuja, tunapaswa kukesha, tusilale. Sasa tunaenda kwenye meza ya Bwana. Niseme maneno haya. Meza ya Bwana tunafuata kielelezo cha Yesu. Meza ya Bwana inaonyesha unyenyekevu aliyouonyesha Bwana Yesu kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Na ndio maana katika kitabu cha Petro sura ile ya 3 ya 5 aya ya 6 na ya 7, Petro ya kwanza hiyo anasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze, kwa lugha nyingine awainue kwa wakati wake, huku mkimutwika fadhaa zenu zote, maana yeye anajishughulisha sana na mambo yetu, anayajua ndugu zangu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunakokuja hapa mbele zake tunaonyesha unyenyekevu ambao kiongozi wetu aliupitia. Na kwa sababu ya hiyo, ukisoma Yohana sura ile ya 3, waraka ule wa Yohana sura ile ya 3 aya ya 8, anasema kwa jinsi hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Hatuwezi kuzivunja kazi za Ibilisi mpaka tutakapoiga unyenyekevu ambao Kristo aliuonyesha. Na hii kielezo hiki kimekuja kwa njia hiyo. Tunapotawazana miguu tunaonyesha unyenyekevu. Hata haya ambayo nimetoka kuelezea haya, tunapoyaweka miguuni pa Yesu, Yesu anatugusa. Jambo jingine la pekee, tunaungana na Bwana Yesu kutangaza kifo cha Kristo. Na haya matangazo yanatakiwa yatangazwe kwa nguvu zote. Na ndio maana hata mawiki ya familia yamewekwa. Tunaanza juma la maombi la familia, tulikuwa juma la vijana. Lengo kubwa ni kutangaza mauti ya Yesu. Wapendwa watu wa Mungu, wakati huu tunapoingia katika jambo hili la kutawazana miguu, si wakati mzuri wa kucheza cheza. Ni wakati wa kuhuzunika kwa ajili ya dhambi zetu. Ni wakati wa kujichunguza sana.
Mungu anasema nawapinga sana wanaojiinua, wanaojikweza. Ameeleza katika kitabu kile cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 na kuendelea hayo maneno ninayosema kwamba tumtii Mungu, tumpinge shetani, tumkaribie Mungu kupitia kielelezo hiki. Biblia inaeleza kwamba na yeye atatukaribia. Tuitakase mioyo yetu yenye dhambi, tuhuzunike na kuomboleza na kulia. Vicheko vyetu vyote vigeuzwe kuwa kuomboleza. Tujiviri mbele za uso wa Bwana, naye atatukweza. Bwana asifiwe sana. Wanaoomba kwamba Mungu awasaidie ili katika kizazi hiki jeuri kisichokuwa na matumaini, bila Yesu, Yesu awaokoe. Wanaoungana na mimi niliyekwisha simama, wakati tutakapokuwa na ombi maalum na mzee wa kanisa, ninaomba watu wa jinsi hii usimame ukiwa unaguswa ndani ya moyo wako. Simama mtu wa Mungu kama uko mtu wa namna hiyo. Wakati huo huo tutakuwa tunaimba wimbo ule Yesu kwa Imani, namba 123.